Yo, hebana, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Chris Media. Of course, Chris Jayala mwenyewe niko hapa kuja kukupa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuhappen kupitia mitandao ya kijamii hapa 245, lakini pia nje ya Tanzania. Rais Samia kielelezo cha uongozi wa kina mama. Hii iko vipi? Bakia na mimi nikusanue kitu ambacho kina happen katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake ambapo huadhimishwa kila ifikapo Machi 8 kila mwaka. Hakuna mfano bora wa mwanamke shupavu mwenye maono na unyenyekevu vikwazo kuliko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Safari yake ya uongozi si tu fahari kwa Watanzania, bali ni mwangaza wa wanawake duniani wanaotamani kufikia au kushika nafasi zenye wadhifa za juu kabisa. Tangu aingie madarakani mwaka 2021, Rais Samia ameonyesha kuwa wanawake wanaweza kuongoza kwa weledi mkubwa, hekima na maono makubwa kupitia sera zake na mageuzi. Tanzania imeendelea kukua kiuchumi, kidiplomasia na kijamii. Katika sekta ya uchumi, Rais Samia ameendeleza miradi mikubwa kimkakati ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR, bwawa la umeme la Julius Nyerere na upanuzi wa bandari na viwanja vya ndege. Haya yote yanatoa nafasi za ajira kwa maelfu ya Watanzania wakiwemo wanawake. Katika medani za kimataifa, Rais Samia ameboresha sura ya Tanzania kwa ulimwengu. Ameshuhudia Tanzania ikipokea wawekezaji wakubwa, misaada na maendeleo na kushirikiana na mataifa makubwa kwa maslahi ya nchi. Kupitia falsafa ya 4RS, maridhiano, ustamilivu, mageuzi na kujenga upya, amerejesha mshikamano wa kimataifa na kuimarisha demokrasia bila kuyumbisha msingi na udhabiti wa nchi. Pia Rais Samia amekuwa kinara wa kuwezesha wanawake kwa vitendo. Katika uongozi wake tumeshuhudia ongezeko kubwa la wanawake walioteuliwa kushika nyadhifa za juu serikalini, mashirika ya umma na sekta binafsi. Amewahamasisha wanawake wa Tanzania na Afrika kusubutu kuwania nafasi bila uoga wa aina yoyote ile. Kupitia miradi ya Jasiri Foundation Program, uwezeshaji wa wanawake wajasiriamali, amehakikisha wanawake wanapata mtaji na fursa za kuinua maisha yao kiuchumi. Hili linaakisi dhamira yake ya kutetea haki za wanawake na sio kwa maneno bali kwa vitendo. Katika siku hii adhimu ya kimataifa ya wanawake, wanajivunia kuwa na Rais Samia Suluhu Hassan kama mfano wa kuigwa. Yeye ni ushahidi hai kwamba mwanamke anaweza, wanawake anastahili, na mwanamke ana uwezo wa kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii na dunia kwa ujumla.